Kuja kutoa ushuhuda wake kwa kifupi, na pia Mungu amtumie kama kuna mtu ambaye anahisi huduma hiyo na ajui itatokeza tokezaje. Leo Bwana anakwenda kukutia nguvu. Karibu mwinjilisti wa taifa na mchungaji Rosemary Mavika. Huyu ni mkurugenzi wa jimbo letu la Mashariki Kaskazini. Mwenyewe akijitambulisha lazima aongezee Dar es Salaam.
Hallelujah. Hallelujah. Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana. Simama juu. Haleluya. Injili ya Bwana, sitaionea haya. Sitaionea Injili ya Bwana, sitaionea haya. Injili ya Bwana. Vigelegele mama. Sitaionea Injili ya Bwana. Haleluya. Injili ya Bwana. Usione haya Injili ya Bwana, usione haya Injili ya Bwana. Haleluya. Sitaionea haya Injili ya wanawake, msione haya Injili ya Bwana. Haleluya. Injili ya Bwana. Haleluya. Sitaionea haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa Wahehe walioshindikana na komoni, wakawezeshwa kusimama madhabahuni hapa mbele ya heshima kubwa ya viongozi wa kitaifa. Kurugenzi, ninamshangaa Mungu na ninamshangaa Mungu leo hii nasimama hapa mbele ya makamu askofu mkuu, mbele ya viongozi wa kitaifa. Mimi Mnyalukolo nisiyestahili, lakini nataka nikwambie, si kwa sababu ya kitu kingine chochote, ni injili ya Yesu Kristo. Naomba sasa ukae unisikilize. Watu wa vyombo, asante wanangu kunitia moyo, kunipigia vizuri, ili nikae mkao wa kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo amenitendea mpaka kufika mahali hapa. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Mchungaji Rosemary Mavika, kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, Chemchemi ya Uzima Kulangwa. Haya ni matunda ya WWK. Halafu pia ni mkurugenzi wa jimbo la Mashariki Kaskazini kwa wanawake wanaotoka kule Dar es Salaam Pwani kule. Haya ni matunda ya WWK. Halafu pia naitwa mke wa mume mmoja, Lieutenant Colonel Msafu Mavika, naye huko nyumbani ananiita baby kwa sababu ya matunda ya WWK. Hallelujah. Hallelujah. Halafu nina watoto watano na wajukuu wanne. Hapa ninaitwa mama au mama Mavika, lakini huko niliko naitwa bibi. Lakini nikiwa kwenye daladala naonekana kama bibi kweli. Hata huwa nasikia watu wanasema auntie, kaa hapa. Sizeeki kwa sababu ya injili ya Bwana, ni matunda ya WWK. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu amefikia mahali pa kuniita baby kwa sababu kuna habari njema za watumishi wa Mungu ambao walitumwa kwangu, wakanifuata nyumbani, wakaleta habari njema za Yesu Kristo, na nilipookolewa nikakabidhiwa mikononi mwa wachungaji wangu wazuri walionilea katika misingi ya kuukulia wokovu. Nimeokoka tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 88 pale katika kanisa la Kawa ya Assemblies of God. Mchungaji wangu kipindi hicho alikuwa anaitwa Lukindo, lakini sasa hivi ninalelewa na mchungaji Elindarami Mlinzi. Baada ya kufunguliwa kanisa ndio naitwa mchungaji, lakini baba yangu wa kiroho ni Mungu. Baada ya kujitambulisha, naomba niwashuhudie. Nilipookoka tu, wachungaji wangu walinilea vizuri, lakini wakanitambulisha kwenye chama cha kina mama mahali pamoja. Nilimpenda Mungu, kila kilichofundishwa mwalimu wa somo la kwanza amegusa kujenga kumbukumbu. Missionary somo mtu mwalimu wangu kaka yangu askofu wangu Kaganga amerudia yale yale ambayo hata mimi ningelisema, lakini naomba nisirudie, nitoe ushuhuda kwamba kweli nina kumbukumbu ya idara ya kina mama iliyonitendea. Nilichaguliwa baada ya kuwa na njaa na kiu. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mathayo 5 mstari wa 6 inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Nilikuwa na njaa na kiu ya kutenda, ya kujifunza kila kitu ambacho ninafundishwa na viongozi wangu. Nitoe ushuhuda, kabla sijaokoka nilikuwa wapi? Mimi ni Muhehe kutoka Iringa. Toka nimezaliwa sijawahi kuijua chai. Mimi chai yangu ilikuwa ni komoni na ulanzi. Unavyoniona nilikuwa mtoto mtundu toka nikiwa mtoto mdogo. Sasa nilikuwa namsumbua sumbua sana mama yangu anapolima, kama alivyosema Askofu Kaganga. Sasa waliona na wasumbua, tukienda wakienda wazazi wangu shambani, mimi naanza kulia ili wasilime turudi nyumbani. Sasa nini kilichokuwa kinafanyika? Baba yangu na mama walikuwa wananipa ulanzi, alafu wanachimba shimo ili wananitenga hapo, wananipa kikombe cha ulanzi. Sasa nikisinzia hapo nimeshalewa, ndio wanaendelea kulima, sitawasumbua tena. Sasa kwa mtindo huo nilishaathirika, nikawa ni mtoto toka primary school ni mlevi, mpaka naendelea na elimu chuo cha waziri Tabora ni mlevi, naingia jeshini ni ulevi, naolewa ni ulevi. Sikuwahi kusikia mkutano wa Injili, sikuwahi kwenda kwenye kuhubiri kwenye mikutano ya Injili kwamba kuna mikutano. Mimi nilikuwa ninaishi jinsi hii. Lakini maisha ya utakatifu wa mama mmoja anaitwa Mama James ya Mungu, ambaye aliishi pale jirani kwangu kule jeshini, yalinifanya nimjue Mungu. Siku moja walipokuwa wanasali nyumbani kwao, mimi nimelewa, nikaenda pale, waliimba wimbo akasema Bwana usehemu yangu. Sasa wakati wanaimba na mimi nikateremka, nikapiga magoti pale, nimelewa, niko juu ya Askofu Kaganga amezungumza yule mvuta bangi, tupo na wengine hapa. Mimi nimelewa, wanaimbisha pale, wanaabudu Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Walipomaliza pale, machozi yalinitoka huko nimelewa. Wiki inayofuatia alikuja mzee kijana mmoja kutoka Iringa. Alinikuta kipindi hicho nimebeba sanamu yangu, kipindi hicho nikiwa kwenye dini, sanamu ya mama yangu anaitwa Bikira Maria, tulikuwa tunaweka hapo, tunatembea sasa kwenye nyumba kwa nyumba ziara mwaka huu. Akanifuata yule akasema, mama dada, naona kila nikija wewe una bidii ya kumtafuta Mungu, unasemaje, unaonaje ukaokoka? Nikamwambia mimi kama kuna wokovu sijui, lakini kama hiyo unayoniambia ni kweli kuna wokovu, niko tayari. Yule baba akasema uko tayari? Akasema twende sebuleni kwako. Akaimba wimbo akasema, nani mwanaume kama Yesu, haleluya. Huo wimbo sijawahi kusikia, machozi yakatoka, Roho Mtakatifu akashuka pale pale saa ile ile, nikaongoza sala ya toba, nikaondoka, nikakabidhiwa kanisa la Kawe, huko nilikolelewa, nikakabidhiwa chama cha kina mama. Haleluya. Kawe kwa njaa na kiu ya kiroho, Bwana akaachilia nguvu ya kukua haraka haraka. Baada ya miezi mitatu ni kiongozi mwenyekiti wa kanisa la mahali pamoja. Baada ya miezi kadhaa katibu wa sehemu. Wakati sasa nimeenda kwenye sehemu nikakutana na mama yangu, Mama Swai. Anafundisha, akifundisha na mimi nainama nasema Mungu, na mimi naomba kuwa kama huyu mama. Nikirudi huku kutoka pale Ilala, maana kipindi cha alikuwa mwenyekiti wa sehemu Mama Swai. Nikirudi kutoka pale Ilala, tutoka Ilala pale natembea kambini mpaka Lugalo pale, nasali nasema Mungu, na mimi naomba nihubiri. Na mimi naomba, unaona njaa hii? Naomba nihubiri. Naomba nihubiri. Nikifika nyumbani nachukua yale masomo ambayo alikuwa ananifundisha Mama Swai, naingia uvunguni naanza kujihubiri mwenyewe, hapa alisema hivi, hapa alisema hivi, hapa alisema. Kumbe Bwana ananiandaa siku moja nitakuwa mkurugenzi wa jimbo na mwinjilisti wa kitaifa. Haleluya. Nilipoanza kujihubiri hapo, nataka nikwambie kilichotokea sasa. Baada ya miaka Vitu vingi vizuri vya kutoka kwa viongozi wetu waliotutangulia vikawa kwako pia. Nikachukua vipaji vyote vya Mama Swai mpaka leo mimi Dar es Salaam nzima napitisha injili kupitia kitchen party. Haleluya. Tulipokuja hapa taifa kule pale Dodoma chuoni, Mama Kimaro alikuwa anasikia anasema, wanangu, wanangu, mtumikieni Bwana, nendeni vijijini mkahubiri injili. Akifundisha sema, Mungu naomba kuwa kama mama huyu. Siku moja wakatusambaza huko mitaani huko Dodoma huko, tuende kuhubiri huko. Tulipokwenda kuhubiri huko, wakati mwingine tunashindwa shindwa kusema, lakini nikasema Roho Mtakatifu naomba unisaidie kuwa kama huyu mama. Unaona hata ninapoongea nimefanana na Mama Kimaro, si ndio mpendwa eh? Haleluya. Kusudi ya Roho Mtakatifu uliye nayo wapendwa, mafuta niliyo nayo, mafuta ulio nayo ni kwenda kuwafungua waliofungwa kwenye vifungo vya dhambi. Mitaani kwako wapo, nyumbani kwako wapo, kijijini kwako wapo, hata mume wako ni miongoni mwa mateka, ni mfungwa huyo, amevunjika moyo, ana vazi la aibu, ana majivu badala ya mafuta. Ni miongoni mwa ambao wanatakiwa waitwe ni miti ya Bwana iliyopandwa yenye haki, ili Mungu atukuzwe. Na kusihi mwanamke, maana wote wanasiasa hawa sisi bado tunawaheshimu tu. Akasema na wahamasisha kambi yake ya chama chake, akasema ni wakati sasa tukubaliane kushindwa, ni nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, mpaka ipatikane ishinde chama chao. Na sisi naomba tuinuke tena, ni nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mafuta tulio nayo, kijiji kwa kijiji, tuende Songea, twende Lindi, twende Mtwara, twende Mwanza, majimbo yote 33. Mwanamke nakwambia Mungu ameniinua kutoka kwenye kujihubiri kwenye uvungu wa kitanda. Sasa nimetoka huko, niko mahali hapa kuhamasisha. Inuka na wewe, mafuta ulio nayo haya wapelekeni na kawafungua watu. Kampeni manager wa injili ni Mungu mwenyewe ameachilia mafuta kwako. Nenda sasa, tuache kuigiza, tuache vituko, tuache sasa. Hii mazungumzo ya wanawake ni uwanja, vipodozi, heleni, mitindo ya vitenge, hatuna shida, haina dhambi. Lakini kama umeacha kusudi la Bwana, unayachezea mafuta haya, unayachezea mafuta haya. Nimekwambia niko shirikisho, nimekaa na kina Mama Kimaro, nimerithi mwinjilisti, nimekaa na kina mkurugenzi, nimerithi mkurugenzi. Au taifa sio rahisi. Hata walipokuwa wanapiga kura hata nasema hao wasio wakaniharibia, mimi nitachelewa mimi kuhubiri injili, maana Bwana amenipa agizo, amemimina mafuta juu yangu niwapelekee wanyenyekevu habari njema, mateka nikawatangazia uhuru wao, waliofungwa kufunguliwa kwao, waliovunjika mioyo kuwaganga mioyo. Na hata hivyo nataka nikukumbushe mwanamke, usijisahau, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa toka ulipookolewa. Bwana ameweka neno la upatanishi ndani mwako. Ukijua hofu ya Mungu utatembea kwa nidhamu, utatembea kwa kichwa, utatembea. Nataka nikwambie, mtu anayeheshimiwa na Mungu utembea, atembee tembee ovyo ovyo. Ukimwangalia mke wa Rais Kikwete hawezi kujichanganya na makundi ya mitaani kwa sababu ni mke wa rais. Sisi ni zaidi, mume wetu ni Yesu. Kaa mkao wa nidhamu, kaa mkao wa kuwavuta watu kuleta kwa Yesu. Mpendwa, tutembee kijiji kwa kijiji, kitanda kwa kitanda, mtaa kwa mtaa, mume kwa mume, watoto kwa watoto. Karibu mkurugenzi.
Makofi mengi sana kwa Yesu. Simama kwanza hapo. Ngoja kwanza. Huyu mwinjilisti muulize swali moja la ufahamu. Sasa mwinjilisti, ulianza kuhubiri baada ya kwenda chuo cha Biblia au hata kabla?
Mkurugenzi, mimi chuo cha Biblia mwaka 2010 ndo nimemaliza chuo cha Biblia, na sikuwa na mpango kuwa mchungaji mpendwa. Ni mimi ni kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kwa mafuta aliyokuwa ameacha Bwana.
Swali jingine, ulianza kuwashuhudia watu baada ya kujua kila kitu kinachotakiwa au ulianza na kile ulichokuwa unakijua?
Nilianza na kile kitu nilichokuwa nakijua. Tarehe 4 nilipojazwa Roho Mtakatifu, nilipita mitaani kule na kule kwenye vituo vya sanamu vile, nikawa naambia njoni muone nimeokoka, nimejazwa na Roho Mtakatifu, nikawanenea. Nikawanenea, lakini wengi wao wameokoka pamoja na mchango wa kiroho.
Asante, Mungu akubariki. Watie moyo wanawake kanisani, washuhudie habari.